Karibu mpenzi mtazamaji wa VOT Media. Jina langu naitwa Ria Abdallah na hii ni News Update. Na moja kwa moja ni kupeleke huko nchini Kenya. Mswada unaopendekezwa dhidi ya wapenzi wa jinsia moja nchini Kenya unawataka watu wa mapenzi ya jinsia moja kufungwa jela miaka 50 kwa kufanya mapenzi bila ya ridhaa. Unaitwa Mswada wa Ulinzi wa Familia wa mwaka 2023. Rasimu ya sheria inayofadhiliwa na mbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma unapendekeza kupiga marufuku mapenzi ya jinsia moja, miungano ya watu wa jinsia moja na shughuli za kampeni zozote za LGBTQ. Pia unalenga kupiga marufuku maandamano ya watu wa mapenzi ya jinsia moja, mikusanyiko na maandamano barabarani na mavazi yanayoashiria kuwa mapenzi ya jinsia moja hadharani. Kwa mujibu wa mswada huo, mtu anayeshiriki tendo la ndoa na mtu wa jinsia moja bila ridhaa ya mtu mwingine akapatikana na hatia atahukumiwa kifungo kisichopungua miaka 10 na kisichozidi miaka 50, unasema mswada huo. Na kwa mtiririko wa news update kama hizi, usisite kutembelea chaneli yetu ya VOT Media. Jina langu naitwa Ria Abdallah, ama hakika tumechangamka.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.